السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndugu wapendwa Waislamu, miongoni mwa mazuri ambayo kwamba yafaa mwanadamu kujipamba nayo kila wakati ni kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila hali. Mtu kusema alhamdulillahi ala kulli hal wa a'udhu billahi min hali ahli an-nar. Sifa zote njema kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtu kujikinga kwa Mwenyezi Mungu na hali za watu wa motoni. Haya ndiyo mafunzo ya dini yetu na ndiyo namna ambavyo kwamba twafaa tuishi katika kila wakati, kuzishukuru neema za Mola Subhanahu wa Ta'ala, kumwomba Mwenyezi Mungu atukinge na atuhifadhi kwa kila baya ambalo kwamba limetuzunguka katika maisha yetu. Ndugu zangu, miongoni mwa mambo ambayo kwamba watoto husomeshwa katika madaris, bali Jibril alayhi salam alipokuja mbele ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Mtume katika miongoni mwa maswali mengi sana, akamuuliza mal ihsan, ni nini ihsan? Akajibiwa na Mtume akiambiwa ya kwamba al-ihsanu an ta'budu Allaha ka'annaka tarahu. Ihsan ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba wamuona, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Na ikiwa humuoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tambua kwamba Mwenyezi Mungu yukuona wewe. Ufikie mwanadamu katika daraja ya muraqaba, ujue ya kwamba uko katika hali za kuangaliwa na uko katika maangalizi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiishi katika hali kama hii, ni ndugu yangu Muislamu, katika maisha yako, katika hali ya ihsan, hautoweza kumwasi Mwenyezi Mungu wakati watambua kwamba Mwenyezi Mungu yuaniona mimi.
Hutoweza kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa watambua ya kwamba mnapokuwa Mwenyezi Mungu yuaniona na yuanitambua. Huwa alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin, ndiye ambaye kwamba yukuona wewe na wakati waporomoka kwenda kumsujudia. Ihsan, ndugu zangu, ikielezwa kama tulivyoieleza ni kwamba kumwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba wamuona, na ikiwa humuoni basi ujue yeye yukuona wewe. Hii ndiyo maana ya neno al-ihsan. Lakini ihsani yahitajika katika kila kitu. Tukaambiwa ya kwamba inna Allaha kataba al-ihsana fi kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika ihsan, ameandika wema katika kila jambo. Mwenyezi Mungu yataka kuwe na kitu ihsan, manake litekeleze huku ukiwa watambua Mwenyezi Mungu yukuona. Akasema idha qataltum fa ahsinu alqitla, mnapokwenda kuua uwe ni vizuri. Wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, na mnapokwenda kuchinja pia chinjeni vizuri. Manake katika uchinjaji, katika uuaji kuwe na jambo liitwalo al-ihsan, wema. Bali Mtume katika hadithi akatuambia ya kwamba inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amala, Mwenyezi Mungu yuwapenda hasa mmoja wenu anapokwenda kufanya jambo, an yutqinahu ay an yuhsinahu, alifanye uzuri, maanake alifanye kwa wema lile jambo. Jenga, jenga vizuri, ibada ifanye vizuri, kila jambo ambalo kwamba walifanya katika maisha yako, Mwenyezi Mungu apenda mtu alifanya jambo hilo kwa wema. Leo ndugu zangu Waislamu, tunataka tuzungumze thamaratul ihsan, matunda ya wema. Wema ndugu zangu ni jambo kadhaa ama ni jambo mbali, na kutenda mema ni jambo mbali. Nikisema al-ihsan ni wema, sio kutenda wema. Tuzungumza ule wema wenyewe, matunda yake, ule wema wenyewe, mtu anapokuwa anao huo wema, matunda yake, faida yake ni nini? Mbona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe yuwataka mwanadamu anapofanya matendo kupatikaniwe kitendo cha al-ihsan katika utendaji wake, kitendo cha wema kiwepo. Kuna nini na kuna faida gani katika wema? Je, ni jambo tu mtu alifanye kisha iliyo limeisha, au lamregeshia nini katika maisha yake mtu anapojipamba na sifa ya kitendo cha wema? Jambo la kwanza ndugu zangu Waislamu, faida za wema na matunda yake, mahabbatullah. Ndani ya wema ndugu zangu kuna mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapojipamba kutenda wema na unapokuwa na sifa ya kuwa mwema, basi kaa ukijua ya kwamba utakuwa na mahaba, utapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mbali na kupendwa, utapata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inapokuwa sifa ya wema iko kwako. Qala Allahu Ta'ala, Mwenyezi Mungu asema kwenye Qur'ani, wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kufanya wema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwapenda wale wenye kufanya wema. Basi fanya wema kwa sababu utapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio yule mfalme alipokuwa amekaa katika lunch na amealika mawaziri wake na wakubwa katika serikali yake, Akamtuma khadim, mtumishi wake, ende akatukue chakula kuleta katika meza ya wageni. Wakati amekwenda kutukua chakula, yuarudi, bahati mbaya akateleza yule mkijakazi, lile bakuli kaanguka, chakula kikamwaika, kwa chakula hakuna. Mfalme akakasirika sana, alipomwangalia yule bwana mtumishi akawa amemwangalia na hasira kubwa. Yule mtumishi akamwambia mfalme, walafina anin nas. Alimwambia kwanza walkadhimina alghaidh. Mwenyezi Mungu ameapa na wale wenye kuzuia hasira zao. Mfalme alipoambiwa hii aya akasema, kadhamtu ghaidhi, nimezizuia hasira zangu. Kisha akamwambia walafina anin nas, Mwenyezi Mungu pia akawazungumzia wenye kusamehe watu. Yule mfalme akamjibu akamwambia, afauna anka, pia tumekusamehe. Mwisho akammalizia akamwambia, wallahu yuhibbul muhsinin, na Mwenyezi Mungu yuwapenda wenye kutenda wema. Mfalme akamwambia, idhhab fa anta hurrun, nenda bwana, wewe ni muungwana, uko huru kuanzia sasa. Sasa kitendo cha wema ndugu zangu kina faida ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupenda wewe ukiwa katika sifa za watu wema na ukiwa na vitendo vyema. Hii ni faida ya kwanza miongoni mwa faida nyingi za wema. Faida ya pili ndugu zangu, istimrarul hidayah. Asema kwamba unapojipamba na sifa ya wema, faida yake ya wema ni kwamba uongofu utaendelea kwako, kutoka kwako mpaka kwenye kizazi chako na kizazi cha kizazi chako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokuwa mwema atajalia uongofu katika familia yako. Wewe ukiwa ni mtu mwema, basi miongoni mwa matunda ya wema ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala familia yako ataiongoza, familia yako ataifanya watu wema pia watatokeza katika kizazi chako. Qur'ani yatuambia ya kwamba wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, tulimpa hiba Saidina Ibrahim alayhi salam, tulimpa hiba katika kizazi cha Saidina Ibrahim kuna kina Ishaq na Yaqub. Kullan hadaina, wote hao tumewaongoza kizazi cha Saidina Ibrahim alayhi salam. Wa Nuhan hadaina min qablu, pia Saidina Nuh tulimuongoza mbeleni nyuma huko. Wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Suleiman, katika kizazi chake huyo kulipatikaniwa nani? Daud na Suleiman. Wa Ayuba wa Yusufa wa Musa, na kukapatikaniwa Saidina Ayub na Yusuf na Musa. Wa Harun, kukapatikaniwa Saidina Harun alayhimus salam. Wa kadhalika najzil muhsinin, na namna hiyo ndiyo tunavolipa watu wema. Utaona hiki ni kizazi Saidina Ibrahim alayhi salam, kwa wema wake akapewa kizazi cha watu wema, akapewa Ishaq, akapewa Saidina Ibrahim, kina Ismail, wote hao ni kizazi cha wema. Na pia kizazi kile kikazaa wema. Saidina Yaqubu akaja akamzaa Saidina Yusuf na akaendeleza kizazi. Saidina Ishaq alimzaa Saidina Ibrahim, Saidina Ishaq alimzaa Saidina Yaqub, Saidina Yaqub akamzaa Saidina Yusuf alayhi salam, na kizazi kiendelea sampuli kama hiyo. Huku kwa Ismail kukaendelea mpaka akaja akapatikaniwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Kwa utaona kitendo cha wema alichokuwa nacho Nabii Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikijalia kizazi chake kikawa ni katika watu wema kwa sababu ya wema aliyokuwa nao yeye. Sasa miongoni mwa matunda ya wema ndugu zangu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapokuwa wewe ni mwema, Mwenyezi Mungu atatia nuru ya wema katika kizazi ambacho kwamba kitakuja baada yako. Faida nyingine ndugu zangu, miongoni mwa faida za wema, istijabatu dua. Mtu unapojipambana wema katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukujalia wewe ukawa na ulimi wa kabuli, yani ukawa wewe ulimi wako ukiomba wajibiwa.
Kila unalolitaka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu atakupa kwa sababu ya wema unaokuwa nao, kwa sababu ya kujipamba na sifa njema. Walaqad nadana Nuhu, hakika alituita sisi, alitunadia sisi Nuh, fala ni'mal mujibun, basi neema ya wenye kujibu ni sisi. Manake alipoomba Saidina Nuh akajibiwa maombi yake kwa sababu ya wema aliyokuwa nao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia dua zake ni mustajaba, dua zake zikawa zajibiwa. Anapoomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yamjibu dua zile. Wanajainahu wa ahlahu min alkarbi alazim, na tukamuokoa yeye na jamaa zake kutokamana na kero kubwa. Saidina Nuh akaepushwa yeye na jamaa zake kutokamana na kero ambazo kwamba walikuwa nazo katika maisha yao. Waja'alna dhurriyyatahu humul baqin, na tukajalia kizazi chake Saidina Nuh ndiyo kizazi kilobakia, kwa sababu tuambiwa Saidina Nuh ni Adamu thani, ndiyo Adamu wa pili katika huu ulimwengu. Kuna yule Saidina Adam Abul Bashar, baba wa viumbe wote ambao kwamba ameumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akisema amemuumba kwa uwezo wake, si kwamba alizalikana kama sisi kutoka na baba na mama. Saidina Adam aliumbwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya Saidina Adam kizazi kupita, alipokuja Saidina Nuh na zikaja zile tufan, mafuriko. Mafuriko yale yalibeba kila kitu. Kilichookoka ni kile kilichokuwa ndani ya safina peke yake, kwa sababu tuambiwa kwamba thalathatu arba'i dunia, robo tatu za dunia zote ziliingiwa na tufan, zote ziliingiwa na mafuriko ya ile mvua ilionyesha kwa muda mrefu wakati wa Saidina Nuh alayhi salam. Sasa ile mvua ilikuja ikasoromba kila kitu, kilichobakia ni kile kizazi kilokuwa ndani ya safina peke yake ndicho kilichoanza tena upya maisha ya kuzalia, ya kuzaana tena na kuendesha ulimwengu. Sasa tuambiwe Qur'ani, waja'alna dhurriyyatahu, tukajalia kizazi chake Saidina Nuh humul baqin, ndio waliobakia. Kwa sababu waliokuwa nje ya safina, miongoni mwa waliokuwa nje ni mtoto wake Saidina Nuh aliyeitwa akakataa kuingia. Ya bunayya arkab ma'ana, e mwanangu panda na sisi, panda twende pamoja. Mwana akakataa. Saawi ila jabalin ya'simuni min alma, baba nitapanda kule jabalini, maji nitaokoka na maji. Baba amwambia mwanawe, la asima alyawma min amri llahi illa man rahim, leo hakuna kitakachookoka ila kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakisikitikia. Wahala bainahum almawju wa kana min almughraqin, kati ya majadala wao waendelea, katikati kukapita male mafuriko, akawa katika walioghariki yule kijana wake. Lakini kizazi chake kilichoingia ndani ya safina ndicho kizazi kilichoanza tena ulimwengu na kuzaana na kukithirisha mpaka kufikia kwetu sisi. Watarakna alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin, amani kwa Nuh katika viumbe. Inna kadhalika najzil muhsinin, namna hiyo ndivyo tunavyolipa watu wema. Watu wema hulipwa kama alivyolipwa Saidina Nuh alayhi salam. Sio kwamba ati haya malipo ama wema huu ama matunda haya aliyoyapata Saidina Nuh katika wema aliyokuwa nao ndiyo imeishia hapo. La, ni kwamba wema aliyokuwa nao utaendelea ila qiyami saa. Muhimu ni kwamba mtu ajipambe na sifa ya kutenda mema, ataingia katika kulipwa mazuri kama namna alivyolipwa mazuri Saidina Nuh alayhi salam. Ukija kwa Saidina Ibrahim alayhi salam, rabbi habli minas salihin, e Mola wangu we nipe hiba katika wema. Manake ilikuwa tamani mtoto Saidina Ibrahim, amekaa muda mrefu hajapata kijana, hajapata mtoto, akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habli minas salihin, nipe hiba, nipe zawadi katika watu wema. Fabasharnahu bighulamin halim, tukambashiria kijana mpole. Inna kadhalika najzil muhsinin.
Qur'ani yatuambia namna hiyo ndivyo tunavolipa watu wema. So utaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwalipa watu wema kwa wema wao. Inakuja ile istijabatu dua, mtu akawa yuwajibiwa maombi yake wakati akimnadia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anachokitaka hupewa. Na wangapi na wangapi ambao kwamba walipomnadia Mola Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu aliwapa kile ambacho kwamba walikuwa wakitaka, si kwa sababu ya kitu kingine, ni kwa sababu ya wema waliokuwa nao, kwa sababu walijipamba kuwa wema, walikuwa na matendo mema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akiombwa huwapa watu wale. Bali tuambiwa katika maneno ya kwamba kuna waja ambao kwamba inna lillahi ibadan idha aradu arada, Mwenyezi Mungu ana waja ambao kwamba wale waja wakitaka na Mwenyezi Mungu naye pia hutaka. Mwenyezi Mungu ana viumbe ambao kwamba wakiomba Mwenyezi Mungu huwapa, wakitaka jambo Mwenyezi Mungu naye hutaka na akawapa. Lakini daraja hii utaifikia unapokuwa ni mwema wewe ndugu yangu Muislamu. Matendo mema yameingia katika nafsi yako na kuzoeleka. Ukiishi katika hali kama hiyo, ndio utaishi katika hali ya kuwa ukiomba wapata ambalo kwamba umeliomba kwa Mwenyezi Mungu. Faida ya wema ndugu zangu, miongoni mwazo maiyatullah, utapata upamoja wa Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani utakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapojipamba na wema na unapokuwa na sifa ya wema katika maisha yako, utakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Qur'ani yatuambia inna Allaha ma'al ladhina taqaw, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha yeye, walladhina hum muhsinun, na wale ambao kwamba wao ni wema. Watu aina mbili. Mwenyezi Mungu asema watu wa kwanza wenye takwa, hao yuko pamoja na wao. Watu aina ya pili ni watu wenye kuwa na sifa ya al-ihsan, wema. Ukiwa na al-ihsan katika maisha yako na una takwa katika maisha yako, basi wewe uko pamoja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ukaingia katika tatizo la aina gani, kwa kuwa uko pamoja na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuokoa katika shida kama hizo. Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Walladhina jahadu fina, wale ambao kwamba wamejipinda kwa ajili yetu, wamejipinda kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, wakazipinda nafsi yao kujiepusha na kila asilolitaka Mwenyezi Mungu na kujizoesha na kila alitakalo Mola Subhanahu wa Ta'ala, lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza wao kuzipata ndia zetu. Tutawaongoza kila namna unavyojitahidi kumkurubia Mola, ndiyo namna Mwenyezi Mungu anapokupa nguvu ya kumkurubia zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu asema wa inna Allaha lama'al muhsinin, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na watu wema. Manake yule mwenye kujipinda kwa ajili yake ni mwema huyo. Kwa kuwa umejipamba na sifa hii, Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wewe. Ipinde nafsi yako katika mema, itazoea. Ipinde nafsi yako katika mambo mabaya, itazoea. Ikataze mpaka izoee kukatazika. Izoezeshe nafsi yako mema mpaka izoee, itafanya. An-nafsu katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-radha'i wa in taftimhu yanfatimi. Al-Imam al-Busiri yasema hii nafsi, ndugu zangu, ni kama vile mtoto mdogo, ukimnyonyesha atanyonya mpaka atazeeka na yonyonya, lakini ukimwatisha ataata pale kwa pale. Ndiyo nafsi. Nafsi ukiizoesha itazoea, itakuwa ngumu kuata, lakini siku ukiizoesha na ukaikataza mpaka ikazoea kukatazika, itazoea pia vile namna unavyoiweka na unavyoikuza nafsi yako. Sifa nyingine ndugu zangu, miongoni mwa matunda ya wema, sarfu sui wal fahshai anil muhsinin. Mwenyezi Mungu huondosha uovu, huondosha mabaya kwa watu wema. Ukiwa mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuondoshia maovu, hukuondoshia mabaya, hukuondoshia kila aina ya matatizo katika maisha yako. Kwa kuwa wewe ni mwema, Mwenyezi Mungu huja akakusaidia. Kimsoma Saidina Yusuf alayhi salam, ametupwa na ndugu zake, akauzwa kwa duni thamani, katiwa kisimani, akatolewa, akaingia ndani ya kasri la mfalme.
Likaanza kumtokea matatizo katika kasri lile. Matatizo yaliyomtokea ni gani? Mke wa mfalme akamtaka Saidina Yusuf, warawadathu allati huwa fi baitiha, na akamtaka yule ambaye kwamba yeye yuko katika nyumba yake, an nafsihi wa ghallaqat alabwab, yule mwanamama alifunga funga milango yote akaishindika vizuri. Waqalat haita lak, akamwambia nimejiandaa nafsi yangu kwa ajili yako. Katika baadhi ya qiraa nini, waqalat hita lak, manake umeandaliwa wewe, huu mwili wangu kwa ajili yako leo. Qala Sayyidina Yusuf akasema maadha Allah, najilinda kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu adh-dhalimun, kwake madhalimu hawafaulu. Manake itakuwa ni dhulma nimekufanyia wewe, nimekudhulumu. Mume wako ameniweka vizuri, amenipa makazi mazuri, yua nilisha vizuri, yua niangalia vizuri, kisha shukurani yangu nitembee na mke wake? Pana, maadha Allah, najilinda na Mwenyezi Mungu kufanya kitendo kama hichi. Walaqad hammat bihi wa hamma biha, na Zulekha alikuwa na hamu na Yusuf, amtaka kinafsi yake. Saidina Yusuf alikuwa na hamu ya kukimbia, alikuwa na hamu pia ya kumuongoza kwamba aate ule uchafu ambao kwamba yuwataka kuutekeleza. Laula an raa burhana rabbih kadhalika linasrifa anhu sua walfahsha, namna hiyo ndivyo tulivyomuondoshia Saidina Yusuf uchafu na uovu. Innahu min ibadina almukhlasin, yeye alikuwa ni katika waja wema wetu, kwa sababu ni mja mwema kwetu sisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Saidina Yusuf alipoingia katika matatizo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akaenda akamuondoshea yale maovu. Sasa ukiwa mwema ndugu yangu Muislamu, wakati unaingia katika matatizo, na kila mmoja kati yetu ana matatizo yake, kwa wema utakaokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutolea njia ya kuepukana na kuokoka na matatizo ambayo kwamba yamekuzonga katika maisha yako. Ndugu zake Yusuf baada ya kumtupa Yusuf, wakakaa muda mrefu. Walipokuja Misri wamemsahau ndugu yao. Yusuf alipowaona ndugu zake akawatambua. Baada ya muda mrefu safari za kwenda na kurudi, mwisho akawauliza, qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idh antum jahilun, je, mwajua mliomfanyia Yusuf na ndugu yake wakati nyinyi mlikuwa hamtambui? Walipoulizwa hili swali ndugu zake Yusuf wakasema, qalu a innaka la anta Yusuf, kwani wewe ndiye Yusuf? Qala Yusuf akasema, ana Yusuf, mimi ndiye Yusuf, wa hadha akhi, na huu ni ndugu yangu Binyamin. Qad manna Allahu alaina, Mwenyezi Mungu ametufanyia njema sisi. Innahu, kisha akasema hakika, man yattaqi wa yasbir, yoyote mwenye kuwa na ucha Mungu na akawa na uvumilivu, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi malipo ya watu wema. Manake Saidina Yusuf alikuwa na subra ya hali ya juu. Hakuna kitu kibaya katika maisha kama wakutendee uovu watu wako wa karibu, watu ambao ulikuwa watarajia hawa ndio watakuja kunifuta machozi, kumbe wao ndio watakuwa sababu ya wewe kumwaga machozi. Hakuna msiba mbaya katika maisha kama yule ambaye kwamba ulitegemea atakuwekea bega wakati walia kukuliwaza, huyo ndo akawa sababu ya wewe kulia na ukakosa mahali pa kuliwazika. Saidina Yusuf walomtupa ni ndugu zake, na kilichowafanya wamtupe Yusuf ni kwamba walikuwa yuwapendwa na baba yake. Hicho ndicho kilichowatia wao chuki mpaka wakamtukia ndugu yao Yusuf. Ndugu Yusuf na ndugu yake wapendekeza kwa baba yetu. Sasa Yusuf asema innahu man yattaqi wa yasbir, yoyote mwenye kuwa na sifa ya taqwa na yoyote mwenye kuwa na sifa ya subra, umvumilivu na umcha Mungu, inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa watu wenye kuwa na sifa ya wema. Ukiwa mwema ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hataupoteza ujira wako. Subra katika maisha uwe nayo, taqwa katika maisha uwe nayo, ucha Mungu na uvumilivu, vitu viwili ambavyo kwamba vatakikana sana katika maisha yoyote ya kazini, familia, lazima uwe na subra. Jifundishe kusamehe katika maisha yako.
Jifundishe kutupilia mbali katika maisha yako. Saidina Yusuf alikuwa nayo hii sifa, amewasamehe ndugu zake pamoja na kwamba walimfanyia uovu, na akatupilia mbali yale yote waliyomtenda. Pamoja na kwamba ndugu zangu Waislamu, sio kila unayemsamehe atazingatia na kuthamini msamaha wako. Wako wengi katika haya maisha ambao kwamba kadri unavomsamehe makosa akutendeyao ndiyo kadri ya kuona wewe umjinga huna maana. Kadri unavomsamehe kumuonesha kwamba nakuhitaji, wewe ni wangu, wewe ni ndugu yangu, wewe ni jamaa yangu, wewe ni mke wangu, na kusamehe yaishe tuishi, ndiyo kadri ya kuona kwamba huyu ndiye mjinga, mimi nitakosea tena na atanisamehe tena. Hatozingatia kwamba mimi nimemkosea huyu na amenisamehe, watayaishe na mimi nisonge mbele naye. Yeye huzingatia kwamba huyu hana la kufanya, hana pa kwenda zaidi ya kwangu, kwa hiyo nitafanya tena na atanisamehe vile vile. Huyu mtu ndugu yangu Muislamu, mkiwa naye katika familia ambaye kwamba mwamkera upewa kumkera, lakini yuwasamehe. Ndugu yangu Muislamu, siku anapokuja kuamua huyu kwamba jamani, hapa ilipofikia sasa, balagha sailu zuba, mawimbi na mafuriko yamfikia kwenye kilele pale, lazima yateremke chini, harudi nyuma tena huyu mtu sampuli hii huwa, kwa sababu amesamehe akasamehe mpaka ile mishipa ya rahma katika moyo wake ikakatika katika kwenu, ikawa tena hana kiunganishi cha rahma yoyote kati yake yeye na wale wanaomkosea, kwa sababu amewasamehe mara nyingi, lakini hawakuzingatia msamaha wake. Basi Sayyidina Yusuf alayhi salam asema, innahu man yattaqi wa yasbir, yoyote mwenye kuwa na ucha Mungu na akawa mvumilivu, fa inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin, Mwenyezi Mungu hapotezi ujira wa watu wema. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alipokwenda kuyavunda masanamu, kisha akatoa shoka akaliweka juu ya sanamu kubwa. Alipokuja kuulizwa akasema kwamba muulizeni mkubwa wao huyu, ikiwa wazungumza wape habari, manake mwenye shoka yeye. Wale watu wakaona bwana alofanya ni yeye. Ikaja fikra gani? Qalu, wakasema harriquhu wansuru alihatakum, mchomeni huyu Ibrahim, muwanusuru miungu yenu, in kuntum fa'ilin, ikiwa mtafanya hivyo. Kwa hiyo wakapitisha kwamba Saidina Ibrahim achomwe kwa sababu amekwenda kuivunda masanamu, ni miungu yao wale. Walipokuwa wamepitisha ya kwamba Saidina Ibrahim achomwe, wakaukoka moto ambao kwamba kuukurubia ilikuwa haiwezekani, wakatengeza uteo ule tero ndefu, kisha wakaanza kumbembeleza, kumbembesha Saidina Ibrahim na kumtupa ndani ya moto ule. Wakati yuko angani yuingia katika moto, kwa sababu ana sifa ya wema Saidina Ibrahim alayhi salam, Mwenyezi Mungu yuaja kumuokoa. Qulna, Mwenyezi Mungu asema tukasema, ya naru, ewe moto we, kuni bardan wa salama, kuwa baridi, kuwa na amani, ala Ibrahim, kwa Ibrahim. Wa aradu bihi kaidan faja'alnahumul akhsarin, walimtakia vitimbi Saidina Ibrahim, tukawafanya wao ndio waliopata hasara. Mchomeni bwana, afaa kuchomwa huyu. Moto ndugu yangu Muislamu haufanyi kazi isipokuwa kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Kisu hakifanyi kazi ya kukata ila ni kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila kitu ambacho kwamba wakiona cha dhuru katika haya maisha chenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu atake. Moto ambao kwamba wateketeza, lakini haukumchoma Saidina Ibrahim, ukawa ni baridi, ukawa amani kwake. Kisu ambacho kwamba kina makali ndicho kile kile ambacho kwamba hakikumkata Saidina Ismail alayhi salam. Ile mikuki na panga ambazo kwamba zilikuwa zimeandaliwa kwenda kumuua Mtume sallallahu alayhi wasallama, na vijana 40 wakaandaliwa, haikuwezekana pia kwenda kumshambulia wala kumkatakata. Kila hatari ambayo kwamba waifikiria kwenye maisha yako ni hatari, hatari ile haitotekeleza uhatari wake kama haitopata amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kufikia daraja hiyo kwamba hatari zisikuletee hatari, ni uwe na wema katika maisha yako, ujipambe na sifa za watu wema. Unapokuwa mwema na unapokuwa na wema katika maisha yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukuondoshea matatizo na uovu ambao kwamba watu wamekupangia. Watu waweza kukupangia mengi sana. Wangapi na wangapi wampangiwa kufutwa kazi?
Umekaa kwenye kampuni ikawa kuna watu wamkalia kigaro kwamba huyu jamani tumtie katika makosa mpaka afanye makosa afutwe. Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashakutagua wewe ni katika waja wake wema, kadri wanavyofanya ndiyo kadri wanavyokupandisha daraja. Yule bwana mmoja alitoa makaratasi, ametukanwa, ametusiwa mpaka magazetini. Akachukua ile magazeti mengi akaenda nayo kwa mwanachuoni, akamwambia angalia, sina hizi sifa lakini watu wanitukana nazo, mbona namna hii? Yule mwanachuoni akamwambia hebu yapange hayo magazeti. Akayapanga mpaka yakawa mengi. Akamwambia simama juu ya hayo magazeti. Aliposimama akawa amezidi urefu, maanake yale magazeti yalivyokuwa mengi yakamzidisha kimo. Akamwambia ona, umezidi kimo kwa chuki na maneno ya watu. Mara nyingine anayekusema vibaya na anayekupiga vita yuwa kutangaza kwa bure wakati yeye mwenyewe hajui. Mtu fulani ana hivi na hivi na hivi, labda hawa wanaowaambia hawakujui, ukipita ndo yule, oh, kuna watu watano tayari washakutambua kwa kupitia yeye kukusema. Kwa hiyo amejitolea kwa kutangaza free of charge. Lau angelipwa akaambiwa bwana, tutakuomba kuanzia sasa hapa mtaani hapa huyu mtu fulani hajulikani, hebu anza kumtangaza tutakulipa. Labda singefanya, angesema pesa ni kidogo, siwezi kumtangaza. Lakini amejitolea kukutangaza bila ya kulipwa kwa watu wasiokutambua. Siku watu wakija wakikujua wema wako wakajua kwamba oh, huyu si muovu, muovu ni yeye anayemzungumza vibaya. Kwa hiyo hizi ndugu zangu ni miongoni mwa matunda ya wema. Matunda ya mwisho ndugu yangu Muislamu, raghadul aish. Mtu unapokuwa mwema, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hukujalia ukawa na maisha mazuri bila ya kazi nzuri. Kuna watu ndugu zangu waishi wana mishahara mizuri sana, lakini ile stress ambayo kwamba wako nayo katika maisha, wameshindwa na mwenye kusukuma mikokoteni ya maji au pale Kongowea sokoni. Kwa sababu ni mtu mwema yule, Mwenyezi Mungu humtolea kila aina ya sababu za riziki kumrahisishia maisha yake. Akawa yule pamoja na uzito wa kazi aliyokuwa nayo hana madeni, pamoja na uzito aliyokuwa nayo hana kesi na mtu. Lakini yule ambaye kwamba akienda akiingiza ATM card katika mashini akatoa malaki ya pesa, au ukija ukiangalia payslip yake ni 300,000 400,000 kwa mwezi, ana kesi za mgoja za riba, ana kesi za mgoja sijui KRA, ana kesi za mgoja sijui wapi, mara alikwenda akapora shamba la mtu, ana stress tele katika maisha yake. Hiyo pesa alionayo haimtoshelezi lolote la kuliendesha katika maisha yake. Akaja mtu ambaye kwamba mshahara wake labda ni credit ya yule ambaye kwamba ana mshahara mkubwa, lakini pamoja na uchache wa mshahara wake ana wake watatu, wake wanne, na yuishi vizuri. Na kila ukiangalia wakezi wamenona, wameliwazika vizuri sana, wametia mili. Akitafuta yule ambaye kwamba ana malaki ya pesa, mwisho wa mwezi mkeo amekondeana. Nini? Stress za maisha katika maisha yake, na si mtu mwema. Kwa hiyo wema, ndugu zangu, wamfikisha mtu Mwenyezi Mungu akamletea maisha mazuri. Wa idh qulna dkhulu hadhihi alqaryata fakulu minha haythu shi'tum raghada, ingieni katika huu mji na mule vitu vizuri mnavyotaka. Wadkhulu albaba sujada waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin. Mwenyezi Mungu kwenye nyingine asema lilladhina ahsanu fi hadhihi dunya hasana, wale wenye kuwa na matendo mema katika hii dunia wana maisha mazuri, wana uzuri. Wale wenye kuwa na matendo mema, wale wenye kuwa na sifa ya wema wana maisha mazuri hapa ulimwenguni. Mpaka uwe na matendo mema ndugu yangu Muislamu. Wakadhalika makanna li Yusufa fil ardh. Angalia Saidina Yusuf ameteswa na ndugu zake, lakini kwa kuwa ni mtu mwema akaingia kaka katika kasri la mfalme. Wakadhalika, namna hiyo hiyo, makanna li Yusufa fil ardh, tulimwekea maskani mahali pa kukaa Yusuf katika ardhi. Yatabawwa'u minha haythu yasha, enda atakavu katika kasri la mfalme alikuwa akizunguka. Nusibu birahmatina man nasha, twampata tumtakaye katika rehma zetu. Wala nudhi'u ajra almuhsinin, na hatupotezi malipo ya mtu mwema. Saidina Yusuf alikuwa ni mwema, ametupwa, hana familia yake karibu, lakini kwa kuwa ni mwema, Mwenyezi Mungu alimwekea maisha mazuri katika maisha yake aliyoyaishi. Ndugu Ndugu zangu, nimalizie nikiwaambia kwamba tuweni wema. Mtu mwema, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu humfungua mpaka bongo lake, akawa atambua mambo na yuwafanya mambo kiilmu, hafanyi mambo kwa kufuata matamanio ya nafsi yake. Ukiwa mwema katika maisha yako, walamma balagha ashuddahu atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Saidina Yusuf alipofikia umri wa miaka 30, ashudda, maana akashafikia kwenye umri wa ubarobaro vizuri, atainahu hukman wa ilma, tulimpa hukumu na tukampa na ilmu, wa kadhalika najzi almuhsinin. Hivyo ndivyo tunavyowalipa watu wema. Saidina Musa kule pia tukaambiwa tena, walamma balagha ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma wa kadhalika najzi almuhsinin. Hivi ndivyo tunavyowalipa watu wema, lakini mpaka uwe na wema, ndugu yangu Muislamu, katika maisha yako. Usipokuwa na wema, basi kila kitu katika maisha yako utakiona ni kigumu. Lakini unapojipamba na sifa za watu wema, Mwenyezi Mungu atakuwa na wewe kwenye shida. Unapoingia kwenye matatizo, Mwenyezi Mungu atakuletea faraja na kukutoa. Maisha yako Mwenyezi Mungu atakujalia iwe mepesi. Kila kitu unachokipanga kwenye maisha yako utakuwa uko pamoja na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwa huna wema, huna sifa nzuri, ndio pale hutoona uzito kununua bia ya shilingi 20,000 au tupa ya bia ya shilingi 10,000, kisha ukaona uzito kutoa 1,000 angalau usaidie msikiti uende mbele. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.